Na majibizano makali ya kisiasa yameshuhudiwa kwenye hafla ya mazishi aliyekuwa katibu mkuu wa KNUT tawi la Lugari Joseph Makanu katika kijiji cha Magusi, eneo bunge la Likuyani, baina ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na seneta Cleophas Malala. Wawili hao walikuwa wakijibizana kuhusu kinyang'anyiro cha kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kivumbi kilianza wakati seneta Malala anayemuunga mkono Musalia Mudavadi kwa tiketi ya chama cha ANC alipomzomea gavana Oparanya akidai kuwa gavana huyo amekuwa akitumiwa kuwagawanya kisiasa wakazi wa eneo la Magharibi kwa manufaa ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Mbona mnaogopa hata Musalia akianguka? That is none of your business. Support one of your own ndio tuheshimike. Ndio wakati tukifika pale mbele Muluya anaheshimika. Mimi naomba Governor Oparanya, you are a very good leader. Umekuwa waziri, umekuwa mbunge, umekuwa gavana. The only legacy unaweza tusaidia governor, and me I have a lot of respect for you. Wewe shikana na Musalia, Waluya tuheshimike kwanza. Hata huyo Raila atatuheshimu. Lakini kama wewe unavuta upande moja, ndugu yako anavuta upande moja, mimi sioni kama hiyo ni mzuri.
Mimi nimekuwa ODM, nitaendelea kuwa ODM, lakini kama Musalia anakuja kuongea kwa mimi, tuongee, if he can convince me, tutakaa chini. Lakini kama mimi hajakuja kwangu, hajaniongelesha, yani mimi nijipeleke huko? Level hii nimefika, nijipeleke huko ati naenda kuongea na yeye? Ni mbona wakati niliwaambia, na Malala wewe ulikuwa hapo, niliwaambia wafunje hii ANC, wafunje Ford Kenya, na mimi nitoke kwa ODM tuunde chama kimoja kikubwa. Mbona hawajafanya hivi? Na mimi niko tayari hata saa hii. Mimi siwezi kwenda kwa level ingine, hiyo nimepita, ujue hivyo. I'm now a principal in ODM.